Nabil Karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wasallim tasliman kathira. Baada ya kutoka hapo katika mazra, ni mashamba makongwe ya zamani toka kipindi cha masahaba, yasemekana hivyo. Hivi sasa hivi huku tukielekea katika ziara ambayo iliyokuwa maalumu kabisa ya kisheria ya Uhud, lakini sasa hivi tutapita hapo Masjid Al-Qiblatain. Huu ni msikiti mkongwe, ni msikiti mkongwe kabisa ambao na wenyewe ilikuwepo toka kipindi hicho cha Nabii alayhi salatu wassalam, msikiti ambao wameswali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa wenyewe katika munasaba wa fadhila ni kama misikiti mingine. Sio kwamba msikiti huu tunaokwenda sasa hivi Masjidul Qiblatain ambao ni ule kule tunaona minara mirefu, unakuta hata unawekwa katika kalenda mbalimbali za Madina. Ukipata kalenda ya Madina, basi baada ya Masjid Quba kwa umashuhuri kabisa hapa katika jiji la Madinatul Munawwara, basi ni huo msikiti wa Qiblatain. Wenyewe kama tulivyosema, sio kwamba wenyewe labda una fadhila za ziada kama vile Masjid Quba au Masjid Nabawi. Wenyewe tu ni msikiti mkongwe sana, wameswali watu wakubwa, masahaba wa Rasuli alayhi salatu wasalam. Ni msikiti mkongwe hapa Madinatu Almunawwara. Na wanataja Qiblatain, yani tunaelewa kwamba zamani wote walikuwa wanaswali kuelekea Baitul Maqdis, yani Palestine. Jambo hilo lilikuwa linamshughulisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alikuwa anatamani siku moja watu waswali kuelekea Al-Kaaba. Basi ndio Allah tabaraka wa taala akasema, qad nara wajhaka taqalluba fi samaa falanuwalliyannaka qiblata tardaha. Tumeona Mtume uso wako ukiwa ukitaabika ukielekea mbinguni, wanaangalia juu, wanaangalia wapi Mtume, ili mradi tu kwamba ifikie wakati kwamba qibla au watu wakiswali waelekea Al-Kaaba. Basi ndiyo Allah tabaraka wa taala akamwambia tutauelekeza uso wako Masjidul Haram. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa watu wote wanaelekea Al-Kaaba. Sasa kuna watu wanaonasibisha msikiti huu wa Qiblatain, yani kama vile ndio ilikuwa kuna masahaba walikuwa wanaswali. Baada ya kuteremka aya hiyo, basi moja kwa moja yupo sahaba mmoja akatoka kule akaenda akawakuta wanaswali msikiti swala ya alfajiri, kisha akawaambia kwamba sasa hivi tunatakiwa wote tuelekee Masjidul Haram. Kwa hiyo wakageuka wakaelekea Al-Kaaba. Na hiyo pia yasemekana ilikuwa ni pale pale Masjid Quba. Yani sahaba alikuja akasema, jamani, sasa hivi watu wote tunatakiwa tuelekee Masjidul Haram. Kwa hiyo wakageuka pale pale. Na hii ni dalili kwamba mtu anaposwali ukaelekea katika mwelekeo usio wa Al-Kaaba, basi haraka sana unatakikana, hata kama umemuona mtu mwambie katika lugha anayoijua, mwambie katika lugha anayoijua kwamba elekea upande wa kulia au upande wa kushoto. Wallahu alam. Kwa hivyo sasa tunaelekea huko biidhnillah. يا سيد، كأننا شفنا من قدامى ذلك المسجد، ليس مسجد قبلتين؟
Ni msafara tunaelekea sasa ni Masjidi Kiblataini. Wapenzi watazamaji, tokea asubuhi tumeanza ziara ya Masjidi Quba, tumeenda shamba la mitende, Hivi sasa tunaelekea Masjidi Kiblateni kama ilivyoelezea Sheikh Maulidi wa Taasisi ya Tauhidi. Hali ya barabara ya Madina kama unavyoona, barabara ziko tatu tatu, barabara za juu, magorofa. Huku mashallah foleni hakuna foleni kabisa. Toka tumetoka asubuhi hatujapata foleni yoyote. Magari ni mengi, spidi ni kama zote huku, hakuna spidi 60 wala spidi 30. Spidi kwao huku ni faradhi, yani gari lazima ulikimbize. Lakini mashallah toka tumekuja binafsi sijaona ajali, wako makini sana madereva. Maujaji wako zaidi ya milioni 2, lakini watu katika msikiti wa Madina wamejaa, lakini mashallah wako makini sana madereva kuangalia watu. Vile vile ni kadari ya Mungu, kama unavyojua maujaji ni wageni wa Mwenyezi Mungu, sio wageni wa mfalme wala sio wageni wa chochote. Laiti kama ingekuwa jambo hili linafanywa na wanadamu, nafikiri kungekuwa na dhahama kubwa sana, lakini mashallah utulivu ni wa hali ya juu, mji msafi, watu wanazungumza lugha tofauti lakini wanaelewana mashallah. Hiyo ndio hali halisi katika mji mtukufu wa Madina. Hali ya hewa tofauti na Maka kidogo, huku joto ni kali linachemka kabisa. Maka hali ya hewa ni ya kawaida. Mpenzi mtazamaji, kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukaona matukio haya kupitia Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro Online TV, Babu Deo Online TV, Riadhi TV, vile vile bila kusahau ZVP, Adili TV. Zote hizi mashallah yatarusha matukio haya jioni leo kupitia katika kiganja chako cha mkono. Dunia ni kijiji sasa hivi, kila kitu kinaonekana, ambapo haichukui muda tofauti na zamani. Miaka ya zamani mpaka usubiri rudi Tanzania utengeneze mamikanda yale ya kaseti watu waje wachukue, lakini siku hizi vitu ni live papu kwa papu. Hapa sasa hivi nikitaka naweza nikwenda live watu wakashuhudia matukio, lakini tunakwenda taratibu, baadaye tunazipanga ili watu wapate masomo. Lengo haswa ni kuhamasisha watu kupitia kwenye mitandao ya kijamii waisome ibada ya hija, waijue ibada ya hija kama watu wanavyohamasisha katika mambo yao. Watu wahamasisha mambo ya kipuuzi, mambo ya anasa, mambo yasiyokuwa na msingi yoyote, lakini sisi tunafanya hivi kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, watu waweze kuielewa hii nguzo tano ya dini ya Kiislamu, ambapo baadhi ya watu bado hawajaielewa, wanafikiria ni kitu cha kawaida. Kama ulivyosikia baadhi ya maimamu, watu wamesisitiza watu kuja huku kusoma kupitia katika miji hii mitukufu. Mpenzi mtazamaji,
الاتجاه نحو المخرج إلى اليمين. على بعد 400 متر. الاتجاه نحو اليسار مباشرة.
wenyewe mashallah wanatumia Google. Teknolojia siku hizi imekuwa kubwa, wenyewe simu zao tayari zimeunganishwa kabisa, wanatumia Google kwa ajili ya kuelekea matukio mbalimbali. Ukifanya mchezo unapotea, unaweza ukaingia chini ya ardhi, barabara chini, ukatokezea ni kwingine kabisa. Kwa hiyo ni kuwa makini sana kufuata teknolojia hii ya sasa. Sijui wenzetu wa zamani huko mashallah walikuwa wanafenyeje, lakini wakati kipindi hichi tunatumia bado ma AC, tunatumia magari, tuna wenzetu zamani walikuwa wanatembea kwa miguu, ukivuta fikra yani hata upate picha, lakini basi tu hii ni mwenyewe Mwenyezi Mungu anawawezesha watu kila karne na kila karne na namna ya kuishi kwao. Kwa mfano karne sasa hivi mateknolojia ya digitali, kila kitu, wenzetu wanatumia simu kwa ajili ya kufika haya maeneo. Sasa tunaingia ndani huku kuelekea katika hiyo Masjidi Kiblateni.
Madereva wote hao magari makubwa kwenda Misri.
هنا كده عشان هتلاقي كلهم الناس اللي هيبقى على آخر طريق الصلاة.
Wa Saudi wenyewe makini sana. Yaani madereva wote
Madereva ni raia wa Misri hawa, mpenzi mtazamaji, ni raia wa Misri ambao wao ndio wameishika hii nchi ya Saudia katika upande wa kuwatembeza mahujaji. Mashallah, Mungu anawalipa kutokana na kazi aliyofanya kuwahudumia wageni wa Mwenyezi Mungu.
Wakawa wanaonyesha
لو إيه؟
Mitaa hii magorofa yake kidogo ya kizamani zamani kidogo, tunaingia ndani ndani huku kwenye magorofa ya kizamani zamani, barabara ni za kawaida tu kabisa, magorofa yamechoka choka. Nafikiri hii ni old town, miji ya zamani, ndio tunaelekea huko Kiblateni. Umedondoka kutoka wapi?
Kwanza wanashangaa kwamba
الاتجاه نحو اليمين، ثم الاتجاه نحو اليمين.
meli yale maboti zile
Usiweke hapa.
wanasema
Ya.
yale magari ya Saudia yale ambayo hata kule Marekani ndio yanaendeshwa na yale matajiri, yani yamechafuka kabisa.
Msafara wetu tuna mabasi matatu ya taasisi ya Tauhidi. Kama nilivyokuambia, mwaka huu taasisi ya Tauhidi imebeba jumla ya mahujaji 125, mahujaji 125 katika huu mji mtukufu wa Madina, ambapo katika mwaka huu dunia nzima mahujaji walipewa milioni 1, ni mahujaji milioni 1, ambapo katika nchi ya Tanzania tulipewa mahujaji 11,000. Katika 11,000 waliofika, waliokuja haifiki hata 2,500. Hivyo mwakani tayari wamekwisha toa taarifa kwamba wanataka mahujaji zaidi ya milioni 6, ambapo mahujaji wa nje watakuwa ni milioni 5, and then mahujaji katika nchi ya Saudia wao watakuwa milioni 1, wao watakuwa ni milioni 1. Kama tunavyojisajili kutoka nchi zingine, na wao mahujaji wa nchi ya Saudia lazima ujisajili, sio kwamba huko hapa Saudia basi uingie katika hija. Nimezungumza na baadhi ya wenyeji, wanasema na wao lazima wapate usajili. Upate usajili kupitia kwenye makundi ujulikane, huwezi kuja tu hivi hivi ukazamia. Hawakubali kabisa siku hizi. Na vile vile mwaka huu wamekuwa makini sana, tofauti na miaka mingine. Unakuta kipindi karibuni na mwezi 9 yaumul tarwiya, basi watu kutoka nchi za jirani wanakuwepo wengi mabarabarani, lakini mwaka huu tofauti, watu hawakuwepo kabisa. Hata wale wanaokuaga machinga machinga wanauzauza vitu mabarabarani, binafsi mwaka huu mimi sikuwaona. Tumekaa Mina kule hakuna kabisa kabisa. Wamekuwa makini na wamekuwa wakali sana.
الاتجاه نحو اليمين، ثم
Sasa hivi msikiti wa Qiblateni ule ambao pale ulikuwa mbele yetu, naona amezunguruka sana, wanafata nafikiri direction. Ala kulli hali hatutokaa sana hapa kwa sababu kama tulivyosema Qiblateni ni msikiti mkongwe na kama tulivyoelezea kwa ufupi. Kwa hiyo hapa kama tutashuka, mtu ataswali angalau rak'atain tahiyatul masjid. Baada ya hapo tutarudi kwenye magari kwa ajili ya kuendelea na safari yetu. Kwa ufupi hapa Taibo anasema hapa mara yani njia aliyotumia hapa hatuwezi tukateremka. Kwa hiyo ni ule tu kuona Masjid al-Qibla tena, kama tulivyosema jamani, hapa ni kuswali labda rak'ataini, ni ile tunapata fadhila kama misikiti mingine, wenyewe haupo katika khasais maalumu ambao wenyewe labda una fadhila kama vile uliopo katika Masjidu Quba. Masjidu Quba. Kwa hiyo ni kiasi tu nafikiri tumeuona hapo, lakini sehemu ambayo tutakayoshuka ni Masjidu nini Uhud.
كده إحنا رحنا على السبع مساجد.
Hum yatuna min khalfina warana, maana sisi ndo tupo mbele hapa,
Kwa hiyo wanatufuata wenzetu.
wanatufata wenzetu inshallah. Kwa hiyo turidhike tu kwamba huu ni msikiti wa historia, lakini kwa nisba ya fadhila ni ile tuliyoipata katika Masjidu Quba. Wallahu a'lam.
السبع مساجد إحنا رايحين عليهم دقيقتين هتبقى عندك.
Alhin hadha nadoro.
خامس.
Katika vita ya kulikuwa kuna vita vinaitwa vita vya Ahzab au vita vya Khandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa rai moja ambayo ikaonekana kwamba alikuwepo sahaba mmoja anaitwa Salmani al-Farisi. Huyu hakuwa Mwarabu, lakini akamwambia Mtume, mimi na rai ili tuweze kupambana vizuri na hawa makufari kwa wepesi, au kwa maana ya maneno hivyo, inabidi tuchimbe handaki. Yani Waarabu walikuwa hawajui mambo ya mahandaki. Kwa hiyo katika masahaba ya Mtume alikuwepo sahaba mmoja anaitwa Salmani al-Farisi. Huyu ana asili ya Furs, hakuwa Mwarabu, lakini Mtume alimpenda sana mpaka akawa anasema Salmanu min ahli baiti, kwamba Salmani ni katika watu wa nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo alitoa rai lichimbwe handaki. Kwa hiyo likazungurushwa lile handaki katika mji huu wa Madina, kiasi kwamba wale makufar walivyofika walishangaa sana, mpaka wakasema huyu Muhammad amepata watu ambao watakuwa wanatoka katika nje ya bara ya Arabu, kwa sababu Waarabu walikuwa hawaelewi. Ndo hapa ile eneo hapa linaitwa Sab'a Masajid, ambapo kwamba kuna misikiti midogo midogo imejengwa. Utaiona hapo, kama huo msikiti unauona hapo, minara hiyo ya msikiti upande wetu wa mbele. Sasa hapa ndo lilipochimbwa lile Khandaq. Sisi pia hatutoshuka hapa, kwa hiyo tutazunguruka. Ndio hapo wanaita Jamiul Khandaq, Jamiul Khandaq. Kwa hiyo hapa ndo lilipozungurushwa lile handaki, kiasi kwamba wale makufari hawakuweza tena kupambana na Nabii alayhi salatu wassalam, na ikawa sababu ya ushindi mkubwa sana kuupata Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ni'ma al-mashura hadhihi, hii ni neema ya kushauriana, kwa sababu alimpa ushauri mkubwa ambao ukawa sababu ya Waislamu kupata ushindi. Kwa hiyo hapa tulipozunguruka ndipo lilikuwa handaki lenyewe, hapa tunapozunguruka. Na hapa ndo ukisikia Mtume alifunga paka jiwe tumboni kwa njaa, ni hapa, sababu ile Khandaq ilikuwa ni siku nzito sana, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo sahaba mmoja katika maansari alimuhurumia Mtume, akaenda nyumbani kwake akachinja kijibuzi kidogo, kisha akamwambia mke wake, tumwalike angalau Mtume aje apate chochote, kisha arudi katika Khandaq. Na masahaba walishiriki kiasi kikubwa katika kulichimba ile Khandaq. Hata mtu alikuwa akipata dharura kidogo anamuonyeshea kidole Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kumwomba ruksa, anatoka kisha anarudi. Na hilo Khandaq lilichimbwa kitaalamu, sio kwamba lilichimbwa holela, hapana. Urefu kadhaa, upana kadhaa, Na kwa hakika ilikuwa ni kipindi kizito sana kwa Waislamu, kwa sababu wale makufari walikuwa na nguvu vile vile. Basi yule bwana akamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja taratibu akamwambia Mtume, twende angalau ukapate chochote. Mtume akamwambia sawa. Baada ya muda kidogo, Mtume akawahutubia, ya maashara almuhajirina wal ansar, enyi makundi ya muhajirina na ansar, twendeni kwa pamoja tukapate chochote. Tazama Mtume alivyokuwa, yani kwa sababu wapo pamoja pale, na yule bwana ameona amkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume akawahutubia wote wale, twendeni tukapate chochote pamoja. Yule bwana alipata hofu kubwa sana, akaona sasa hii nimemwandalia supu tu, kijibuzi hichi kidogo kidogo, Mtume na hawa masahaba ni wengi, tafanyaje? Mtume akamwambia leta hicho chakula. Mtume akakigawa mwenyewe. Basi wallahi watu walikula na wakatosheka, na hiyo ni miongoni mwa miujiza na baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni takthiru lilqalili, alqalili, yani kitu kichache kinakuwa kingi kwa baraka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni mubarak, mikono yake ina baraka tofauti na wengine. Kwa hiyo maeneo haya yana historia nzito. Yule bwana akashukuru sana, amemwandalia chakula kidogo Mtume, lakini wakala wote tena chenye kuwatosheleza, walillahi alhamdu. Na lile handaki likachimbwa barabara na ikawa ni sababu ya ushindi mkubwa wa Uislamu. Kwa hiyo sasa hivi pale hapajawachwa lile handaki kutokana na jiografia kwanza ya miji hii inakuwa kiasi kikubwa. Basi baadaye ndo likafukuliwa. Sasa hivi ndo wamejenga vitu kama hivyo, wanaita misikiti saba, yani misikiti midogo midogo. Kwa hiyo pale tulipozunguruka ndiyo inavyosemekana, ndiyo ilikuwepo hiyo khandak, wallahu a'lam.